Wanawapiga, wanawapiga. Lakini mimi nimeona kwa TV jana kuna mama ambaye alikuwa amepigwa, amekatwa na panga kwa kichwa. Nyi mliona? Nikajiuliza, huyo mwanaume ambaye ni bwana ya huyu mama, kwani yeye alikuwa amenyimwa ile fimbo Mungu alimpa ya kupiga kina mama? Huyo mwanaume ako nayo kweli? Ni kama hana, si ndio? Na kama alikuwa hana, si angesema jirani amsaidie jameni. Mimi nataka niseme wanaume wawache kupiga kina mama na fimbo, si ndio? Hii marungurungu wanatumia kupiga naye kina mama wawachane nayo. Watumie fimbo ambayo Mungu aliwapea. Si ni kweli? Tupigwe tu na hiyo fimbo na tutasikia maneno na upendo itaendelea na mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, mkumbushe wazee wenu fimbo wanatakana wawapige nayo. Na nyinyi wanaume ambao mko hapa mnapiga wanawake na fimbo zingine hamkupewa na Mungu, tunasema mfanye nini? Ama tuwaombee ikatwe, si ndio? Aya, sawa. Mungu amani awabariki sana.
Papa wanje wayanza khusinyikha.
Asante sana. Sasa namwalika. Oh, pesa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Kumbe mmepiga hesabu kabisa. Mumeangalia. Mnajua wageni wakienda si tuko hapa. Ama tusongeze mbele. Leo tutamalizana. Sasa dada yetu Mheshimiwa Lilian Siyoi kutoka Trans Nzoia, Women Rep wetu, ametupatia shilingi 50,000. Sasa.